Mo mna shida na ndio inapelekea wachezaji kushindwa kuperform kwenye michezo ya ligi kuu na kimataifa.
Sasa hebu swali liweke sawa kwamba sisi pale tunaenda kuambia yani hiyo inaathiri vipi? Sijaelewa yani. Huo ugomvi ni ugomvi gani kwanza? Alafu unaathiri vipi? Wacha kwanza tuache huo ugomvi kwanza. Yaani wanaathirika vipi yani? Sio kama umenielewa?
Kwamba nimekuelewa.
Yaani wanaathirika vipi wachezaji? Kwa sababu mishahara wanalipwa tena kwa wakati. Hakuna klabu inalipa mshahara kwa wakati. Hakuna, hawadai hata bonus. Hawadai chochote. Hakuna mtu anadai chochote Simba, chochote. Tena huyu mshahara wa Christmas unalipa lini? Leo kesho? Tayari ushalipwa. Disemba ushalipwa. Wanadai nini? Maana unaposema tumewaathiri viongozi, tumewaathiri vipi? Tuache huko mgongano kwanza. Maana sio kama mgongano umeona wapi mgongano. Tuje kwenye wao wanaathirika vipi?
Maana kuna kauli zinawaambia wacheze chini ya kiwango.
Kauli za wapi? Kauli za wapi?
Inasema kwamba uongozi wa juu, kwa maana ya nyinyi, kuna baadhi ya viongozi wanawaambia wachezaji kwamba chezeni chini ya kiwango ili utulivu ukosekane kwenye bodi.
Kwamba kiongozi anaambia mcheze chini ya kiwango? Sio kweli. Sio kweli. Ngoja nikwambieni jamani. Kiufundi sisi tumepata shida ni kwa sababu kocha tulianza naye msimu, akasajili timu, akatrain mwezi mzima pre-season, akaondoka bila kutarajia. Ikabidi tutafute kocha wa ambaye ataingia immediately, naye hakukizi vigezo vyetu. Kwa hiyo ikabidi naye aondoke kwa sababu ya NDA. Unajua NDA ni nini? Non-disclosure. Mnaachana lakini hamtaki kusema kwa sababu ya protection. Lakini tuliona kwamba bora tuachane. Kwa sasa hivi tutapata kocha. Umenielewa? Umeona timu ilivyo nani eh? Cha pili ambacho hata mtu mmoja amewahi kusema. Mechi ya kwanza sisi Yangao, central defender dependable Hamza injury. Baada ya si mechi gani ile, goalkeeper dependable Kamara akafanya nini? Kaumia. Juzi tuko pale nani wapi? Bamako. Central defender mwingine namba 1 injury. Niambie timu gani Tanzania hii itampoteza goalkeeper na two central defenders wa kwanza wote watoke, Afrika cheze mechi kubwa ikashinde? Niambie. Hiyo ndio matatizo ya kiufundi. Hayo ndio matatizo ya kiufundi. Na hakuna hata mtu mmoja, nyinyi si waandishi wa habari, ambaye kusema hicho kitu. Toa timu yote Tanzania hapa, toa goalkeeper namba 1 na mabeki wakati wawili, alafu icheze mechi kubwa. Uone kama itashinda. Labda kwa msaada wa refa unaofanyikaga. Kwa hiyo huu ndio kiufundi. Ndio yani ndio kiufundi, lakini maneno yanakuzwa, yanakuzwa, yanakuzwa. Sasa Simba kwenye ligi imecheza mechi ngapi? Imepoteza mechi. Kelele utafikiri kesho mwisho wa dunia. Simba International imepoteza mechi hizi bado 4. Kelele utafikiri sio kitu gani? Oh, hatuwezi kuingia. Sawa, tusipoingia nani robo finali. It's very bad. Kusudia. Mwaka jana siku timu ya kuingia robo. Si mwaka jana timu ya kuingia robo. Kelele zilikuwepo. Mlikuwa mnapiga kelele kama mnavyopiga sasa hivi, hata hiyo makundi yenyewe hajaisha. Pe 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 pe. Makundi yenyewe hajaisha. Mwaka jana, sina waambieni mwaka jana kwa timu ya kuingia robo, mlipiga kelele. Tuongee mpira. Wana Simba msitolewe kwenye reli. Tusapoti timu yetu. Kuna hivi vi sponsor nani vinaandika andika, tunavijua. Lakini wana Simba mtu anaunda tu.
Oh, Morris anaingia Januari si timu gani? Akienda hata TFF anajua mkataba wa mchezaji unaisha lini. Lakini unaandika tu. Sasa hizo kelele hizo kelele hizo zinatengenezwa. Zinatengenezwa. Lakini sisi bodi tuko imara. Tuko tena tuko imara kweli kweli. Mimi na mwenyekiti wangu kwa siku tunaongea zaidi ya mara 5. CEO wangu tunaongea naye karibu mara 12. Na wajumbe wengine wa bodi. Tuko imara. Tutakuja na tutengeneza taasisi imara. Tunakaa vikao, tunafanya maamuzi. Nyie mnafanya vikao kila siku. Sasa unakaa unataka sisi tukae gorofani mtu mmoja amue? Ndio good governance hiyo? Sisi tunaamua kama bodi. Na bodi pale kuna watakaotoka wataingia. Watajifunza kitu. Sasa kama naamua mtu mmoja siku akifariki au akiondoka, kutakuwa na kujifunza. Eti anatakiwa mpira wa mtu mmoja. Mpira wa wapi huo? Kuna mpira wa taasisi ya wapi? Sio kama nimejibu swali lako. Bwana, hii mambo ya kusema sijui.
Labda mimi nipenda, unajua swali lake zuri sana.
Yeah.
Sasa mwenyekiti utakuwa usikiki.
Amezungumzia hapa, ananisikia mimi naweza kusema kwa kelele. Mimi ningependa, unajua unaposema kuna mgogoro,
Sogea tena mwenyekiti.
unaposema kuna mgogoro ni vema ubainishe anayegombana ni nani na nani, yaani upande huu na upande huu. Lakini wewe ulienda mbali ukasema upande wa mwekezaji na upande wa wanachama. Sasa mwanachama yupi? Mimi na mwenyekiti huwa tunaongea mara nyingi, tunazungumza, tunakaa vikao. Hata jana tulikuwa kwenye kikao pamoja. Labda kama Mohamed Dewji ndio unayemaanisha, mimi nimeongea naye mara mwisho jana saa 8 na tulikuwa tunaongea mambo mengine tu hayahusiani na mpira. Wachezaji unasema wanaweza wakaambiwa hivi, mchezaji professional anayelipwa mshahara ametoka kwao kuja hapa kwa ajili ya kucheza mpira, unaweza ukamuinfluence ukamwambia we cheza chini ya kiwango, akacheza, atakuwa mwenda wazimu huyo na hafai kuwepo Simba. Sasa haya ni mambo ambayo yanazalishwa na ninyi waandishi. Bahati nzuri hamtumii muda wenu kuassess vitu. Mtu anasema siku hizi kuna VTV kandili, ukisha mpira unasemaje? Wale watu wanakuwa wanaandaliwa kabisa, na ndio maana wanaojua kule vichochoroni kule, ukienda uwanja wa Taifa pale kwenye upande wa pili kule unawakuta watu wamekaa, yani wanamulikana na tochi kabisa ili wahojiane. Hayo sio sawa. Kuna mmoja wewe ulitaka kulisema lakini umeliacha. Kuna mtu anasema siri zinatoka. Sisi tunacheza mpira. Simba Sports Club kwa sasa mchezo wetu namba 1 ni mpira. Kama wao wana michezo ya siri waendelee na michezo yao ya siri. Sisi hatuna jambo la siri. Siri gani inayotoka? Timu inafanya mipango yake ikiwa na taarifa zinazohusu kujulikana kwa umma zinatolewa. Sasa ambaye anasema kuna siri zinatoka zinaenda wapi? Sisi hatuna mchezo wa siri, sisi tunacheza mpira. Nadhani nitaka kuongezea hayo.
Sawa. Swali lingine.